Hello everybody, karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia jinsi ya kutengeza mikate ya kuku, na hivi ndio mikate yetu itakavyofanana. Mikate hii ni mitamu sana na natumai mtaipenda kabisa. Kwa hivyo karibuni sana jikoni. Okay, mahitaji yetu itakuwa ni unga wa ngano vikombe 4, sukari kijiko kimoja cha mezani, chumvi nusu kijiko cha chai, hamira vijiko 2 vya mezani, maji ya vuguvugu kikombe kimoja, yai moja, mafuta ya kupikia robo kikombe, maziwa ya unga vijiko 2 vya mezani. Kwa hivyo sasa tunaanza matayarisho. Katika bakuli nitaanza na kuchunga unga. Unga ni vizuri sana wakati unapochunga, maana unga mwingine huwa uko na mavumbo, unaona. Kwa hivyo unapochunga unga wako inakuwa ni vizuri zaidi. Tutaweka chumvi, sukari, maziwa pia tuyachunge. Alafu sasa tutaweka hamira yetu, tutaweka yai, mafuta, tutakoroga vizuri, tumia mkono vizuri kuchanganya zaidi. Changanyike vizuri kabla hujaanza kuweka maji. Okay, sasa tunaanza kuweka maji, na maji weke polepole, inaweza hata isiingie yote. Sasa tutatoa ni ukande hapa chini hadi ulainike. Okay, umekuwa tayari. Kwa hivyo sasa tutapaka mafuta katika chombo chetu, ndio unga usipate kushika unapofura. Sasa tutaweka unga wetu hadi uumuke. Okay, sasa hapa niko na kuku. Huyu ndio kuku nitakaitumia. Unaona vile yuko, na nitakatakata vipande vidogo vidogo saizi hii. Okay? Kwa hivyo nitaendelea kukatakata kuku wangu hadi nimalize. Nimemaliza kukatakata kuku wote. Kwa hivyo sasa tutaenda kukaranga kitunguu, maboga ya kala rangi tofauti hizo, pilipili bogas. Tatumia karoti, nyanya, pilipili, binzari, curry powder, pilipili manga, manjano na garam masala na nazi. Naanza kukaranga. Nimeweka mafuta ya kupikia kiasi tu naweka, sitakupa kipimo. Alafu tutaweka vitunguu. Tutaacha vitunguu vyetu vipate kuiva. Sasa tutaweka kitunguu saumu na tangawizi mbichi. Katika resipi hii hatungoji vitunguu vibadilike rangi, hapana. Alafu hapa sasa nitaweka chumvi, na pia tutaweka kuku. Alafu nitaweka hizi spices zote. Alafu sasa tutafunika kwa muda kama dakika 3 hivi. Okay, sasa tutafungua, tutaweka nyanya, pilipili, karoti, tutakoroga vizuri, tutafunika tena. Okay, alafu sasa Weka hoho zetu na tutaweka nazi yetu, alafu utaweka na unga wa ngano. Itategemea na size ya ile kuku wako ambayo utakaotumia. Mimi hapa naweka vijiko viwili vya mezani. Unakoroga vizuri, utafunika kwa muda dakika 2, tufungue tuangalie tena. Tunafunika tena. Okay, sasa imekuwa tayari. Imekuwa tayari vizuri sana. Kila kitu kimeiva vizuri. Na hatutaki tupike zaidi hivi, yani zaidi tu overcook hatutaki. Kwa hivyo sasa tunaipua, ipoe, tuendelee kutengeza mikate yetu sasa. Unga wetu uko tayari hapa. Umeumuka vizuri kabisa. Kwa hivyo sasa hapo tutachanganya kama hivi kidogo, kande kande kidogo hivi, ndio tukate madonge. Hasa hapo itategemea ule ukubwa utakaotaka mikate yako iwe. Mimi nafikiri yangu nitatoa 4. Utawekea unga hivyo, utasukuma. Okay, hivi ndio nataka iwe. Kwa hivyo sasa tutaanza kuweka kuku wetu. Sasa tunakata hivi. Okay, baada ya kukata hivyo sasa unashika hii, unaleta hivi. Okay, tumemaliza kuifunga vizuri. Una tray yako kama hivi, alafu unazipanga kama hivyo. Okay? Yaani unazifanya zinaenda zigzag. Mara ya kwanza inakusumbua mpaka ukishaizoea. Kunja makini hivyo.
Zigzag, unaivuta vizuri hivyo. Okay, baada ya hapo sasa utachukua yai lako ulipige kama hivi, alafu sasa upakie juu kama hivi. Kumaliza kuzipaka mayai, sasa utachukua ufuta wako utazinyunyizia juu kama hivi. Kama hauna ufuta pia si lazima. Okay, baada ya kumaliza sasa tunaenda kuzibake, na tutabake kwa muda wa dakika 25 kwa moto wa 355 Fahrenheit na 180 Celsius. Okay, mikate yetu ipo tayari, imeiva vizuri sana. Na sasa juu utaipaka siagi yako ukipenda kama hivi, ili izidi kung'ara vizuri na ladha izidi kuongezeka vizuri. Baada ya hapo sasa naweza kuwakatia muone ndani mikate yetu inafanana vipi. Hivi ni mkate wetu ipo ndani inavyofanana. Natumai mtaipenda kabisa mikate hii, ni mitamu mitamu kabisa. Kwa hivyo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe kuna kengele itakuja chini baada ya neno subscribe. Bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye.